Kijombe, ndiyo neema imewazukia tena. Ni mkutano mkubwa wa Injili. Watu walioonewa, watu waliokata tamaa, wote walioteswa na shetani sasa wanakwenda kuwekwa huru. Ndiyo uongozi wa kanisa la Evangelist Assemblies of God EAGT chini ya Reverend S. Mbeni pamoja na uongozi wa kanisa umekuandalia mkutano mkubwa wa Injili utakaokwenda kusababisha wokovu pamoja na kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Mkutano utaanza tarehe 29 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 8. Unajiuliza ni mhubiri kutoka wapi? Ndiyo, si mwingine ni mtoto wa nyumbani, Evangelist Gadi Ahazi Nguvagulu. Amekuwa baraka jijini Dar es Salaam na mikoa mingine, na sasa amewasili nyumbani kwao. Usipange kukosa. Ni siku 5 za kufunguliwa, ni siku 5 za miujiza, ni siku 5 za mlipuko. Walete wagonjwa wenye shida mbalimbali na wote walioonewa na shetani watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mkutano utafanyika Kijombe sokoni kila siku kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 za jioni. Kwaya na vikundi mbalimbali vitakuwepo kuliinua jina la Yesu Kristo, kama vile Beseri Kwaya, kwaya kutoka Lyamluki na kwaya kutoka Mbalali, na waimbaji binafsi wengi watakuwepo kuliinua jina la Yesu Kristo. Usipange kukosa. Ni siku 5 za mlipuko, ni siku 5 za kufunguliwa, ni siku 5 za kuwekwa huru. Atakayesikia tangazo hili amwalike na jirani yake, amwambie Kijombe inakwenda kufunguliwa. Nyote mnakaribishwa.
Jina la Yesu liko juu, juu, juu sana. Oh, jamani liko juu, juu, juu sana.